Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Yeah? Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama.